Unajua kuna swala la kilimo hili tunazungumzia, ni jinsi gani basi ya kufanya biashara ya kilimo kwa usahihi. Na katika mtukati yetu ya leo mgeni wetu ni mwanamke. Mara nyingi kilimo kinaonekana kama ni cha wanaume, alafu ni wazee, mababu vijijini kule majumbani, basi mabibi zetu na mababu zetu ndo wakulima. Lakini watoto wa mjini tuliozaliwa mjini tunaona kilimo kama vile unajizeesha. Ila leo tuko na binti mdada mrembo mlimbwendo, ukiambiwa huyu bwana mkulima utakataa, utabisha.
Mm.
Tufahamu jinsi gani basi ya kufanya biashara hii. Karibu Bi Karin Alfred.
Asante.
Karin, unajua ni Karen au Karin?
Mzima kabisa.
Karim.
Karin, eh?
Yes.
Karim.
Yes, I got it right. Na mtu anaitwa Karin ndio maana. Sasa mwanne ni umesema kwamba cha mababu sijui kilimo ni mababu watu no.
Ndio ambavyo tumeclaim hivyo.
So in recent, yes, but in recent years karibuni vijana wamekuwa na hamasa sana ya kilimo.
Mhm.
Mimi have seen marafiki zangu wengi sana wanaingia kwenye kilimo. Lakini sasa the thing is ni kwamba kila mtu anaingia kwenye kilimo kufuata upepo.
Kama fashion
Umeelewa? Kwa sababu wanaona kuna watu waliingia wakapata mafanikio, kwa hiyo wameingia.
wakafanikiwa. Mhm.
Kwa hiyo sasa tunachotaka hapa ni kujua jinsi gani unaweza ukaingia kwenye biashara ya kilimo kwa usahihi.
Bila kutetereka.
Karina amefanya kilimo miaka 4 sasa. Unaona? Na amepata mafanikio na ni mdada kama sisi tu hapa.
Ndio.
Umeona eh? Ndio maana tunataka sasa.
Na wenyewe hata kushika jembe hatuwezi.
Sasa Karin, kitu gani ambacho kilikufanya uingie kwenye biashara ya kilimo?
Yaani mimi niliona fursa kwenye kilimo kwa sababu kama unavyojua tena biashara za mjini, watu waga tukiona kwamba business fulani inalipa, kila mtu anataka kimbilie huko. Tukiona hii inalipa, kila mtu anataka kimbilie huko. Kwa hiyo mimi niliangalia nikaona biashara gani ambayo watu yani wanaidharau dharau, yani wanaichukulia poa. Kwa hiyo nikaona kwenye kilimo. Kwa hiyo nikaingia huko kwenye kilimo na nashukuru.
Na ulivyoanza kuingia kwenye kilimo, si unajua sisi wadada wa mjini nini, wenzako walikuonaje?
Mm.
Yaani
Nilionekana kwanza mshamba tu. Hilo moja. Pili, nilionekana ni mtu ambaye sina option B ya maisha. Yaani ni kwamba niliisha fail option ya kwanza, kwa hiyo nilitakiwa tu nihangaike hangaike au labda niwe mdangaji maybe. Yeah.
Na unalipa.
Alafu tatu, nilionekana kama vile nimeishiwa.
Mm.
Yeah, hivyo.
Yani hauna jipya tena.
Sina jipya ya. Kwa hiyo ndo nikachukuliwa hivyo, kwa hiyo na ikawa kama kuna vile nini wanaita kama kudhihakiwa fulani, yani mtu yani anakutupia vijembe ile, si ukalime kama mtu fulani, mji umekuwa mgumu, watu wamekimbilia shamba,
Mm. Sote lazima tuishi da.
Mji mzito, mji mzito.
nenda kapambane na kilimo. Kwa yes, kwa hiyo ndo nilichukuliwa hivyo, lakini kwa sababu mimi nilikuwa najua nini mwenyewe nachofanya, nini nachotafuta, kwa hiyo nilistick kwenye plani yangu.
Mm. Na ulivyoanza kilimo ni mazao gani ulianza nayo kwanza? Zao lako la kwanza ulianza nalo?
Nilianza kwanza na miogo. Mihogo nililima, ingawa sikuvuna hata mmoja kwa sababu hakukuwa na usimamizi. Kwa hiyo wanakijiji walikuja waliiba pale, afu kulikuwa kuna nguruwe pori walishambulia. Kwa hiyo mwisho wa siku nilikuta tu uwanja
Do.
Ukapata hasara.
kama vile sijawahi kulima.
Yaani sipati picha hali iliyokuwa nayo.
Yesu wangu.
Yeah, eka 10 nzima miogo iliondoka.
Ii.
Eka 10.
Pole sana.
What?
Yaani sikupata hata wa kwenda kula nyumbani. Pelekea ile, si unajua ukitoka shamba watu wanajua kwamba ametoka shamba nini, kuna ile chochote kitu hakuna.
Mama.
Hebu niambie uliwezaje kusimama imara na kusema hapana, japokuwa imetokea hivi? Maana mwingine ndio akisema basi tena mimi sitaki tena hiyo kazi ya
Ndo basi.
Nauza na hizo
kilimo,
Eh.
eka 10 naendelea na vitu vingine.
nakwambia sitaki, na vifaa vyote chukueni. Lakini ni jinsi gani uliweza kujidhibiti ukasema hapana, nasimama upya?
Nilirudi nikajipanga, nikaangalia wapi nilipokosea. Kwa kifupi nilichukulia ile kama changamoto, kwa hiyo nikaigeuza kama fursa.
Yes.
Kwa hiyo nilitafuta watu ambao wanafanya kilimo cha kisasa. Kuna kampuni fulani ipo Arusha huko, wanasimamia wakulima wadogo wadogo.
Mhm.
Kwa hiyo niliwatafuta watu wao, nikajiunga pale. Kwa hiyo wakanipa mtu ambaye nilienda naye mpaka shambani, akasurvey pale, akanishauri kwamba kama nahitaji kuwa serious kwenye kilimo, lazima niwe na maji, nisitegemee tena msimu wa mvua. Kwa hiyo akaniambia kwamba nichimbe kisima pale, then atakuja anishauri nianze nini na nini. Kwa hiyo mtihani uliokuwepo ni kwenye kutafuta hela ya kwenda kuchimba kisima, kwa sababu kilikuwa kinahitajika kisima kirefu. Nilikuja nikajipiga piga, nikatafuta tafuta vihela vya hapa na pale, nikapata, nikaenda nikachimba hicho kisima. Kwa hiyo akarudi tena pale shambani, kwa hiyo akanisaidia kupanga nilime nini na nini. Ingawa naye kama kuna vitu fulani fulani alikosea, kwa sababu yani alikuwa na taarifa zile za tuseme zile za nani za kwenye makaratasi, lakini ile kabisa reality ya nje jinsi mambo yalivyo naye hakuwa nayo. Kwa hiyo nililima, lakini baada ya kuvuna kupeleka sokoni pia nilipata hasara.
Yeah.
Kwa sababu vitu nilivyolima sokoni, yani kama kwa mfano nililima matikiti, lakini mbegu
Wow.
Msimu wake ukaisha.
niliyotumia, msimu ulikuwepo, lakini mbegu niliyotumia sio ambayo ndio inahitajika kwenye soko.
Mm.
Kwa hiyo niliishia kupata hasara.
Do.